Langu la leo linaitwa kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Mathayo 7:21. Fungua pale halafu usimame kwa miguu yako tuweze kusoma neno la Mungu. 1, 2, 3, twende. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Maandiko yanasema hivyo. Yesu anafundisha, anawaambia watu kwamba sio kila asemaye Bwana, Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba. Kwa kumbe mapenzi ya Mungu wakati mwingine, mapenzi ya Mungu sio tu wewe umuite Bwana Bwana. Mungu anataka tufanye mapenzi yake. But today I wanna go a little bit deeper katika neno hili kwamba mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha yako? What is the will of the Father for your life? Tunaposoma maandiko yanasema kwamba si kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Mapenzi yake ni yapi? That's the question. You got to ask yourself, what is the will of the Father for my life? Mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha yangu? Na unapojiuliza, kumbuka wanadamu pia tuna mapenzi yetu. Mapenzi yetu ama ndoto zetu ama vitu vyetu tunavyoviwaza. Lakini apart from that, ukiachana na hayo, Mungu anawaza nini kwa ajili yako? Watu wengi wamejikuta wakitembea katika mapenzi yao, wanasahau mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Now God wants you, Mungu anakutaka wewe uelewe mapenzi yake. Tunafeli sana kwenye maisha leo hii kwa sababu watu wengi tunapewa maelezo ila tumeshindwa kupokea maelekezo. Wanadamu hawahitaji maelezo bali wanahitaji maelekezo. Tell me what to do, I do. Sasa bahati mbaya watu wengi sana leo wana maelezo mengi. Ndio maana ukitoka hapo unashindwa kufanikiwa. Lakini ukipewa maelekezo ni kitu gani cha kufanya, utafanya na utafanikiwa. Utaondoka, utatilia maanani kile ulichoambiwa, halafu itakuwa umefanya vyema. Now, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi? Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, George, ni yapi? Yapo mapenzi yako. Mapenzi yako ni kufanya nini? Unataka kudance. Yaani wewe unasema mimi maisha yangu ni kudance. Lakini kabla ya kutafuta mapenzi yako, mapenzi ya Mungu ni yapi? Kati ya mapenzi ya Mungu na mapenzi yako, yapi yana maana? Uwe unajua au hujui, unakataa au unakubali, mapenzi ya Mungu ndio ya maana. Unajua kwa sababu gani? Niulize, sema kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuumba. Kwa sababu amekuumba inamaanisha kwamba yeye ana taski kwa ajili yako. Tutamwangalia vizuri Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Baba. Mapenzi ya yeye aliyemtuma. Yeye aliyekuweka duniani leo hii unasema Mungu, lakini hufanyi mapenzi yake. Je, unajua kuna watu hawajafikiwa ulimwenguni kwa sababu wewe hujasimama kwenye mapenzi ya Mungu? Hospi, unajua kuna watu hujawagusa kwa sababu hujasimama kwenye mapenzi ya Mungu. Richard, kwenye maisha haya kuna watu wamekosa msaada kwa sababu wewe hujaamua kukaa kwenye mapenzi ya Mungu. Na bahati mbaya watu wengi hatuyajui mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya kwetu. What is the will of God for me? Hivi mimi nimeletwa duniani kufanya nini? Mapenzi yake ni yapi? Ninachokifanya hiki ni sawa? Jiulize mwenyewe. What you are doing now, is it what God wants you to do? Ni kile ambacho Mungu anataka ukifanye.
Mbona unafanya hicho unachokifanya na ikifika Jumatatu unasema leo Jumatatu tena. Mapenzi ya Mungu yana satisfy, yanakutosheleza ndani. Yani you become kwamba you are satisfied, unashibishwa, kwamba you have joy, it's pleasant to do the will of God. Kwamba unafurahi hata kama ukihisi kuchoka unatiwa nguvu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Unasema huyu mbona mchungaji yuko na kanisa sasa hivi mwaka wa pili ana watu 4. Kama ni mapenzi ya Mungu bado anaendelea. Anapewa nguvu na Mungu. Watu wengi tunakimbia mapenzi ya Mungu kwa sababu tunahisi au tunaona ya kwamba mapenzi ya Mungu yana gharama ndani yake. Mungu ni mtakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kama vile Baba yenu alivyokuwa mtakatifu. Mapenzi yake kuna vitu, ukiwa unatembea kwenye mapenzi yake kuna vitu vitakugharimu. Kuna vitu atavihitaji kutoka kwako. Haleluya. Ukiwa uko kwenye ofisi ama shirika lolote unafanya kazi, umeajiriwa na bosi, bosi akiwa anataka ufanye mapenzi ya ofisi yake, kuna vitu vitakugharimu. Utaamka muda ambao hujapanga ila amepanga yeye. Utafika ofisini muda ambao amepanga yeye, sio wewe. Wewe yawezekana ungetaka kuingia ofisini hata saa 5. Lakini kwa sababu bosi amesema muda wa kuingia ofisini ni saa 1, ndugu yangu, kama unakaa Gongo la Mboto saa 11 ushaamka. Ufike posta. Sasa bosi manake ndio ka change your schedule. Sasa unapoyafanya mapenzi ya Mungu pia kuna vitu vinakugharimu. Hufanyi tu unavyotaka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Emi, ubarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa sasa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi? Mungu akasema na Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, si ndio? Kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukisoma mstari wa juu, Biblia inasema hivi, neno la Bwana likamjia nani? Yeremia, akisema. Neno la Bwana lilimjia nani? Yeremia. Neno la Bwana limekujia. Oh, Bwana, ulinijua tangu tumboni mwa mama yangu, ukaniweka kuwa nabii. Ndugu, wewe sio nabii, wewe ni daktari. Sema kabla sijatoka tumboni ulinijua. Kabla sija nini anasema pale? Anasema kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Halafu anasema nalikuweka kuwa nabii kwa mataifa. Unapolijua kusudi, hausemi makusudi ya wengine. Sababu kila mtu anafanya mapenzi ya Baba kwa ajili ya maisha yake. E Bwana, kabla sijatoka umenitenga niwe mwalimu kwa watoto. Umenitenga niwe mfanyabiashara. Umenitenga niwe hakimu. Umenitenga niwe mwanasheria. Lazima uyajue mapenzi ya Baba kwenye maisha yako. Sasa wewe uko busy unasema, ndio maana unakiri maandiko alafu maandiko hayatokei. Uko busy unakiri maandiko. Have you ever wondered why Wakristo wengi wanakiri maandiko alafu maandiko hayafanyi kazi? Uko busy kila siku unaita, "Wewe Bwana, Bwana, Bwana." Baba anakuangalia anasema hivi, huyu ngurugucha huyu, mbona haelewi huyu? Uko busy unaomba maombi ya Yeremia. Are you Yeremia? Sema hivi, personalize the Bible. Lazima neno la Bwana lije kwako binafsi ndipo upate rema, ufunuo. Neno lenye uwezo wa kukutoa hapo ulipo na kukupeleka sehemu zingine ni lile neno ambalo liko fresh kutoka kwa Baba kwa ajili yako. Kwa God is speaking to Jeremiah. Mungu anazungumza na Yeremia. Has God spoken to Asa? Mungu amezungumza nini na Ima?
Na hapo ndipo tutakapoomba. Anasema hivi, tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, tunao ujasiri ya kwamba atusikia. E Bwana, umeniweka kuwa kiongozi, umenitenga niwe kiongozi wa taifa, ninaomba hekima yako. Mahali penye mapenzi ya Mungu, mapaji yake yanakuwepo. Manake the provision of God is there. God supports what he has called. Ndoto aliyokupa Mungu, Mungu atahakikisha ana supply kwa ajili ya hiyo ndoto. Ukianza kuishi maisha ambayo sio ya kwako, Mungu anakaa pembeni. Let me tell you something. God is like this. God walks. Come, come, Ima, please. Mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha? Now, Ima naye mrefu. Huu ni udhalilishaji kabisa. Sasa nataka nifanye mmoja mfano wa Mungu, mwingine mwanadamu. Mimi ndo niwe Mungu, eh? Asante sana, wewe umesema hiyo. Si ndio? Okay, let's say Ima, your God. Sawa? Tembea mpaka pale mbele. Tembea tu kidogo, hatua tatu. 1, 2, 3. Hapo hapo. Mungu anachokifanya anakuambia hivi, follow me. Njia yake ni hii, si ndio? Mapenzi yake, unapokaa kwenye mapenzi yake maana yake unamfuata yeye. Sawa? Sasa Mungu akiwa anatembea, ebu njoo, tembea. Tembea sasa, tembea. Alafu wewe uko hapa. Ndo stress, shida, kuachwa, unalia tu kila siku, Mungu mbona unioni? Mungu mbona unioni? Mungu umemwacha, thank you Ima. Umemwacha anapita kwenye njia, yeye kakwambia pita huku, wewe umechukua njia yako. Mungu amekuita kuwa daktari, unataka uwe mwanajeshi. Ndugu, utapigwa, utarukishwa kichurachura kule mpaka utarudi unasema, hey, jamani jeshi, jamani wanaua. Wanatesa, jamani jeshi wanatesa. Wewe sio mwanajeshi, wewe ulikuwa ni daktari. Mmeona kwenye kuapishwa kwa rais wale wanajeshi wale wamebeba mabegi sijui kilo ngapi jamani, yale mabegi mpaka mimi mwenyewe nikiliona ile begi moja tu lile mwenyewe siwezi kulibeba. Jamaa wamebeba mabegi yao wamekaa hivyo, yani makubwa yana bendera ya Tanzania. Nikasema hivi mimi ningeweza kweli haya mambo? Ndio maana Mungu kaniita hapa hapa napawezea. Haleluya. Mapenzi yake ni mimi niwe hapa. Bwana anatujua. Huu mwili huu hata ofisini hawanipagi kazi mimi za ovyo ovyo. Ni bebe bebe vitu nife. Wakinipa vitu vizito nawaambia, mimi na kazi ya kuhudumu jamani, uko kesho nahubiri Jumapili. Wanasema basi mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi? What is the will of God for you? Unapopita katika mapenzi ya Mungu, maanake unapita kwenye njia ya Mungu. Unapotoka nje ya mapenzi ya Mungu, maanake umemwacha Mungu, kwa sababu sio Mungu anayekufuata, ni wewe unayemfuata. Yeye ni kiongozi wako. Sasa watu wengi mnataka Mungu kaweka njia A na I mean, kuna njia A na B na C. Yeye yuko kwenye njia A, wewe unapita B alafu unaanza kumvuta Yesu, nishike Bwana. Yaani huyu niliye naye ni yeye huyu Bwana. Nimemuona kabisa kwenye ndoto Bwana. Huyu ni mke wangu. Kumbe Mungu anakuambia, mke wako ni huyu hapa. Unamlazimisha. Unasema sasa usipoelewa mapenzi ya Mungu utaanza kujikuta unamvuta Mungu. Unasema Baba unaweza kubadilisha, unabadilisha mioyo. Hata Sauli ulimbadilisha, mbadilishe hata huyu. Mungu anakuangalia. Wewe Mungu, kuna kitu gani chochote ambacho unashindwa kukifanya? Maandiko yako si yananiambia hivyo? Huyu mimi dada nimemuelewa, ndo huyu huyu tu. Mungu anakuangalia anasema, je, ni mapenzi yangu kwa ajili yako? Did you know in order for you to have a good relationship with somebody, lazima ukubali kuwa compatible. Compatible ni nini? Kuweza ku adjust na mapungufu. Yaani Mungu, wanawake wanasema hivi, hey, jamani tuko sawa, tuko sawa, tupate usawa. Mnasikiaga hii misemo, si ndio? Wanawake wanapigania usawa. I promise you, mwanamke na mwanaume ni tofauti, hakunaga usawa. Haleluya. Hakuna usawa, ila ni kwamba tuko tofauti. Mnachotakiwa kupambania wanawake ni haki sawa, si usawa.
Kwa sababu mwanaume na mwanamke hawako sawa. Mwanamke na mwanaume wakija pamoja anakuwa mtu. Biblia inasema hivi, kwa sura na mfano wake akamuumba mtu, mwanamke na mwanamume. Kwa mwanamke akiunganika na mwanaume anakuwa mtu. Manake hawa watu ni tofauti, ila wakiunganika anakuwa mtu. Soma Biblia yako, haleluya. Ila kuna haki sawa, ndicho wanachotakiwa kupigania wanawake. Rights, haki. Ila mwanaume na mwanamke hawako sawa, yani hawako tu sawa. They are not. Sasa wewe unataka kuwa sawa, yani wewe unataka kuwa sawa na mwanaume wakati wewe umetoka kwenye ubavu wa mwanaume. Wana haki sawa. Hallelujah. That's not my session. Na ndio maana sasa Mungu anataka tuelewe mapenzi yake kwenye maisha ya kwetu. Tutembee kwenye njia ya kwake. Don't ever go out of the way of God. Kwa sababu mapenzi ya Mungu yatakusaidia kupata kila kitu ambacho unachokihitaji. Yesu akasema katika Yohana 4:34 ya kwamba anasema hivi, chakula changu, Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Chakula changu ndio hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hebu sema nitende mapenzi yake aliyenipeleka, nimalize kazi yake. Bahati mbaya sana watu wengi siku hizi tunaishi kwenye kitu kinaitwa survival mode. Tunataka to survive, kujiokoa, tuseme kujiokoa. Wanaishi kwenye survival mode kwamba lolote lililokuja, yani lenye fursa ndio hilo hilo naenda nalo. Ni hatari sana kuishi kwenye survival mode, kwamba you are living kwa sababu tu yani usipoyajua mapenzi ya Mungu utaishi sana kwenye survival mode. Chochote kinacho, yani labda hiki, labda hiki, labda hiki. You go around in circles, in circles. Ndugu, Yesu Kristo alikuja ulimwenguni akiyajua mapenzi ya Baba. Mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 30 hakufanya chochote zaidi ya kujifunza na kujinoa na kujitengeneza na kujiandaa kwa ajili ya kazi ambayo Mungu alikuwa amemwitia. Na Yesu akafanya kazi ya Bwana aliyempeleka miaka hii, akamaliza. Manake Yesu alikuwa ametimiliza kazi ya Mungu. Sometimes unafanya kazi sana utajirike akati Mungu hajakuitia hilo. Kuna watu mnashanga, yani kuna watu wako busy wanasema hivi, mimi Mungu amenileta. Unajua Mungu, mimi napenda kumpendeza Mungu. Huwa tunapenda kutumia mfano huu. Unamwandalia Mungu keki ya vanilla akati yeye anapenda chocolate. Amekuleta umwandalie keki ya vanilla, wewe unakwenda kule unasema unajua chocolate jamani, natamani chocolate jamani, wacha nimtengenezeni lembe Mungu. Mungu hayuko kwa ajili, Mungu anaangalia kile ambacho amekutuma wewe ufanye. Haleluya. Na ndio maana Paulo alitumwa kwa watu wengine, Petro akatumwa kwa watu wengine. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi? Usiige. Usitake kuwa kama mtu fulani. Haleluya. Be you. Fanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu hicho kitu ndicho kinachotupa sisi upekee. Upekee wako uko kwenye kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya kwako. Haleluya. Yawezekana mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe wapende tu watu, wakija watu wakaribishe, uwakarimu, ndio mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo kwenye baraka zako. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa amejua kabisa wito wake, yeye ameitwa kwenye kutoa. Familia yake ilikuwa imebarikiwa sana, alikuwa anatoa sana kanisani. Anatoa, yani watu wakija wanahitaji sijui ujenzi, zimebaki 700,000. Nitamalizia. Sijui wanahitaji nini nini, baadaye akaanza kuminya. Akahisi natoa sana. Unajua kilichotokea nini? Alivyoacha kutoa, mrija ya fedha ukakata. Mpaka Mungu akamsemesha tena, umeacha kutoa. Kwa baraka zake zilikuwa kwenye utoaji wake. Kwa sababu kanisani hakuwa mhubiri, hakuwa nani, ila alikuwa anatumika kama njia ya baraka kwa ajili ya kufanya nini? Kubariki kazi ya Mungu. Kwa alivyojizuia akawa amemzuia Mungu. Unapotembea kwenye mapenzi ya Mungu, unapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu anakuwa Bennett na wewe moja kwa moja.
All the places you go, Mungu anakuwa na wewe. Ndugu, nikwambie hivi, ukiwa kwenye mapenzi ya Mungu, hata pale ambapo unapoona kwamba ni pagumu kuingia, unaingia. Unaweza ukahisi kwamba kuingia katika ofisi ya rais ni shida sana, lakini ukiwa katika mapenzi ya Mungu unaingia. Kwa sababu si wewe utengenezaye njia, bali ni Bwana afanyaye njia. Na Bwana anafungua njia kwa ajili ya mapenzi yake. Hujamuumba Mungu, amekuumba. Haleluya. Biblia inasema katika Warumi ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu, kuanzia pale mstari wa kwanza, takatifu na ya kupendeza, ndio ibada yenu iliyo kamili, si ndio mbele za Mungu. Alafu anasema ule mstari wa pili anasema, tusome pale vizuri, twende pale nikuonyeshe kitu hapa, nataka nikitafute kwa umakini hapa nisije nikasema kitu ambacho hakieleweki. Anasema hivi mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Mpate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ya ukamilifu. Kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Yajue mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza kwenye maisha ya kwako. Haleluya. Yaliyo kamilifu. Jua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Do you know the will of God? Mapenzi ya Mungu. E Bwana, nifunulie nijue mapenzi yako. Sababu watu wengi tunatembea kwenye mapenzi ambayo sio ya Mungu. Unahangaika kufanya biashara, alafu Mungu anakuambia sijakuita kufanya biashara. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema hivi, ndugu nikwambie, unaweza ukawa unasikia kabisa, natamani niwe naimba kama Ayubu. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiona nahubiri, anasema natamani nihubiri kama Ayubu, alafu Mungu akamwambia siku moja, akampa neno la nabii, sijakuita kuimba, nimekuita kuabudu. I mean, sijakuita kuhubiri, nimekuita kuabudu. Unatakiwa kwenye praise team. Lakini anasikia, yani anasikia fire ya kuhubiri. Sio shida. Je, mapenzi ya Mungu yapo katika hilo? Kwani kuhubiri ni vibaya? Sio kila anayeimba ameitwa kuimba. Kuna watu wameitwa kuimba. Huduma ya uimbaji. Wakisimama hapa kuimba hapa. Sasa wewe uko busy unafanya vitu ambavyo sio vya kwako. Wakati tunakuwa, wengi wetu mtakuwa mnajua, kuna vitu ambavyo unaambiwa lazima uwe daktari, nani pia engineer, nani mwingine mwanasheria, pilot. Mnaona hivyo vitu? Wamesahau kwamba kuna watu wanahitaji kufanya helelelelele conductor pale. Watu wanahisi kwamba maisha mazuri yapo kwenye udaktari, yapo kwenye uloya, yapo kwenye upiloti, urubani, sijui ndo wanahisi ndo sehemu. Hivi Mungu kaeka duniani hivyo vitu tu. Niambie, tajiri wa kwanza duniani ni pilot? Ni engineer? Matajiri unaowaona wewe waulize, piga picha matajiri wote. Wakina Warren Buffett, wakina Masanyiwa, wakina Rick Warren, nani bwana, haleluya. Umeshakuona wote ni ma pilots? No, they are not. But when you do the will of God, it attracts wealth over your life. Inavuta utajiri. Mapenzi ya Bwana yanavuta utajiri. Mungu anataka kukutajirisha. The reason you are broke, maskini, ni kwa sababu you are out of the will of God. The will of God will demand you. Anasema, I've set you apart. Uko tayari kuwa set apart? Kutengwa na Mungu akutengeneze. Nakumbuka Mwakasege wakati anahudumu akawa anatoa historia yake, anasema hivi, of course yeye ni mtu mzima wa zamani sana. Anasema kipindi anaanza huduma kuna wakati ilibidi awe anatoka anatembea mwenyewe, wanafunzi wakiwa wanatoka shuleni anatembea mwenyewe anaomba. Anaomba. Unaweza ukasema huyu jamani mpweke, hana marafiki, muangalie leo. Ukitaka mapenzi ya Mungu yatimie, kuna gharama ya kuilipa. Mchungaji, damu ya Yesu imetukomboa, damu ya Yesu msalabani ilimwagika, tumewekwa huru, imelipwa gharama. Ndiyo, gharama imelipwa, lakini kuna gharama pia ya kulipa binafsi. Tell me the truth, tuzungumze katika maisha. Unaweza ukawa tajiri kwa kulala tu. What do you have to do? Work. Hard work. Na ndio maana kanisani Vine pia tunakufundisha, tunakupa upako, tunakwambia riba sata kapa ya, lakini toka nenda kafanye kazi. Haleluya. Hii ukishafanya kazi, Yesu rohoni, ndimi kinywani, akili kichwani, pesa mfukoni. Haleluya. Hii Yesu mnaye umejaa, ndimi unanena, akili iko vizuri, lakini pesa pia na wallet zinafanya nini? Vinamelemeta. Ndugu, nikwambie hivi, ukiwa na hela kuna watu watakwambia bosi hata kama sio bosi. Unasalimiwa shikamoo wakati wewe ni kijana. Pesa. When you are walking in the will of God, kuna muda mwingine mapenzi ya Mungu sio kwamba umiliki fedha nyingi, sio kwamba umiliki magari mengi, no. Yawezekana maisha yako wewe ni kwa ajili ya kuwagusa wengine kwa namna fulani, wakuangalie tu. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu unakuwa mara nyingi yanakuwa connected na your passion. Your passion, shauku yako ndani na talanta yako yanakuwa yako connected. Mapenzi ya Mungu yako connected. Feel from inside, what is that God has put in me? Nini Mungu ameweka ndani yangu? Ninafukuta nini ndani? Kitu gani kinafukuta? Kuna mchungaji mmoja ni Mbrazil, alikuwa kiongozi wangu. Wakati niko masomoni huko nchi za nje, sema nchi za nje. Haleluya. Nchi za nje, Zambia tu hapo. Haleluya. Mungu ni mwema. Lakini alikuwa yeye ni mcheza mpira mzuri sana. Anacheza soka baba. Wanaita kambumbu nini? Inaitwa nini kwa Kiswahili kile kizito kile? Kabumbu. Okay. Anacheza kabumbu balaa. Yaani na miguu yake imekaa na matege fulani hivi, unajua kuna matege fulani hivi, unajua ile tege la soka ile. Si mnaelewa wale matege fulani hivi? Yaani tege ukiliona hata dandana zinakaa, yaani unaweza ukapigia hata hapa tu. Bwana akazungumza naye. Anacheza vizuri kwenye timu ya Brazil kule, yuko vizuri. Bwana akamwambia sijakuita kuwa mchezaji. Na kipaji chote hiki. Akasema nimekuita kuwa mchungaji. Akaanza kufanya umishonari. Leo hii alikuja Afrika, akapanda makanisa Uganda, amerudi Brazil, anaifanya kazi ya Mungu, anamtumikia. Na hajawahi kupungukiwa, kwa sababu ukifanya mapenzi ya Mungu hupungukiwi. I promise you, hupungukiwi. Ukiforce biashara, oh, nimesikia biashara za pilipili zinalipa, na unakwenda kulima pilipili, ndugu, utazitafuna hizo mpaka zitakufa. Nimesikia sasa biashara ya miogo inalipa, wewe ni mfanya biashara. Every business is successful, but not to every businessman.